Sasa natangazia mwaka huu kuwa ni mwaka wa ushindi kwangu. Mwambie mwaka wa ushindi kwangu. The year of victory. Praise the name of the Lord. Kama kuna mambo haikuweza kuyashinda mwaka uliopita, mwaka huu ni mwaka wako ukaweze kujua ya kwamba ni mwaka wako wa ushindi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nilikuwa ninaomba Mungu namuuliza, mwaka huu tunaenda kuingia, unataka uwe ni mwaka gani? Katika madhabahu ya usiku wa leo, Roho wa Mungu akanisaidia akaniambia, enda waambie watu wangu ni mwaka wa ushindi. Is the year of victory. Sisi hatujui kushindwa ni nini.
Ni nini?
Haleluya. Mwaka huu tudikirie ya kwamba sisi hatujui kushindwa, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Ũhotwo nĩ ta.
Sijui kama ni mwaka wangu ama ni mwaka wetu na nyinyi sasa. Praise the name of the Lord. Na I think asante sana, nataka tuingie kwa neno moja kwa moja, na ni ya kwamba leo tumeona ya kwamba ile ni ile mstari tuko naye pale imetoka katika kitabu cha Warumi, in the book of Romans chapter 8:37. We are more than conquerors through him who loves us. Jesus Christ who loves us. We are more than conquerors. Praise the name of the Lord. Lakini wakati nilikuwa nikiwaza na nikiwazua, kamuuliza Mungu, ili tukaweza kushinda na kuwa washindi katika mwaka huu, tunafaa kuelekea wapi? Enda pamoja nami in the book of Joshua chapter 1 verse 1 up to 9. In the book of Joshua chapter 1 verse 1 up to 9. Lakini my key verse is chapter 9. Key verse ni chapter ni verse, sorry, ni verse 9. Mwangi niwekee hiyo. Weka hiyo. Weka hiyo. The book of Joshua chapter 1 verse 1 to 9. Key verse ni verse 9. Tusome Kiingereza. Haya, Kiswahili inasema, baada ya kifo cha Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, msaidizi wa Musa, mtumishi wangu Musa amekufa. Sasa basi, wewe pamoja na watu wote hawa jiandaeni kuvuka huo mto Yordani kuingia nchi ambayo karibu nitawapa wana wa Israeli. Kila mahali nyayo za miguu yenu zitakanyanga nimewapa, kama vile nilivyo mwahidi Musa. Nchi yenu itaenea kuanzia jangwa hili hadi Lebanon, tena kuanzia mto huu mkubwa wa Efrati, yani nchi yote ya Wahiti hadi bahari ile kubwa iliyoko upande wa magharibi. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kushindana na wewe. Nirudie hapo. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kushindana na wewe siku zote za maisha yako, kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakuacha wala sitakupungukia. Underline there. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu wewe ndiye utakaye waongoza watu hawa kurithi nchi niliyowaapia baba zao kuwapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uwe na bidii kutii sheria zote alizokupa Musa mtumishi wangu. Usisiache kwa kugeukia kuelekea kuume au kushoto, ila upate kufanikiwa popote uendapo.
Usiache kitabu hiki cha Torati kiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake. Ndipo utakapoifanikisha njia yako na kisha ustawi sana. Mstari wa 9, je, si mimi niliyekuamuru uwe imara na hodari sana, usiogope wala usivunjike moyo, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kokote uendako. Praise the name of the Lord. Tukaombe. Twakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako asubuhi ya siku ya leo. Neno lako linasema waliheshimu neno lako kuliko vile unaloliheshimu jina lako, e Mungu. Ninakuinua kwa sababu ya neno la mwaka huu mpya na siku hii mpya na wakati huu mpya, Bwana, likaweza kutuongoza na likaweza kushawishi kile Jehova Mungu wa Israeli umesema utaweza kulitenda. Umetuambia ya kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa ushindi, na tunautangazia ya kwamba ushindi wako utakuwa pamoja nasi, maana hautatuacha. Umesema ya kwamba utakuwa pamoja nasi. Pokea sifa, utukufu na hata heshima katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi, tumeomba na hata kuamini. Neno la Mungu linazungumzia mambo kuhusu mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Musa. Na Musa, Biblia ikiongea inaongea ya kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu na yeye mwenyewe ndiye aliweza kutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri mahali walikuwa watumwa. Mungu akamtuma Musa akamwambia, enda ili ukaweze kuwakomboa wana wa Israeli, na nitakuwa pamoja na wewe uwapeleke katika nchi ya ahadi niliyowaapia baba zako Abrahamu, Isaka na Yakobo. Praise the name of the Lord. Lakini tunaona ya kwamba safari ile Musa akaweza kutembea na wana wa Israeli, lakini wakati walikaribia kuingia katika nchi ya Kanaani, kuingia katika nchi ya ahadi, praise the name of the Lord, Biblia inasema ya kwamba Musa akaweza kukufa, maana hakuweza kuingia na kuiona nchi ya Kanaani. Hapo nyuma Biblia inasema ya kwamba Mungu alimuinua Musa akamweka juu ya mlima, akaweza kumuonyesha nchi aliyoahidi wana wa Israeli, na akamwambia ya kwamba hautaweza kuingia. Praise the name of the Lord. Lakini mahali tumesoma tunaona ya kwamba Mungu akaweza kumchukua Joshua na akaweza kumwambia vizuri sana, akamwambia Joshua, mtumishi wangu Musa tayari amekufa, lakini wewe nataka kukuahidi ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe na utaweza kushinda kila kitu na utaweza kuwaingisha hao wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Praise the name of the Lord. Ninaongea mambo ya Mungu anapeana ahadi za ushindi na anatimiza. Hallelujah. Because God's promise, ama ahadi ya Mungu, Mungu akiifuatilia ni lazima itatimia. Praise the name of the Lord. Akamwambia Joshua, Joshua, sasa nimekupatia nafasi hii ukaweze kuwavukisha hawa watu mto wa Yordani, na ili wakaweze kuvuka na waingie katika nchi niliyowaahidi. Kwa hivyo Mungu hakukosa kutimiza atikana kwamba Musa aliweza kukufa na mambo yake yakaisha, lakini mahali pale kulikuwa na Joshua mwana wa Nuni. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo ndio tunaona ya kwamba Musa akaweza kuaga dunia, lakini Mungu akamwambia Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Sasa basi wewe pamoja na watu wote jiandaeni mvuke huu mto Yordani kuingia nchi ambayo karibu na wapa wana wa Israeli. Jambo la kwanza Mungu aliwaambia wakaweze kujiandaa. Na hata mimi Siku ya leo nataka kuwaambia ndugu zangu na dada zangu, maana tumeingia mwaka wa ushindi, anza kujiandaa. Hey, anza kujiandaa. Praise the name of the Lord. Maana hata hawa hawakuwa wamevuka, hawakuwa wamefika, lakini Mungu akamwambia Joshua, ambia hao wana wa Israeli sasa wajiandae, maana kuvuka wanavuka. Nataka kukuambia siku ya leo ya kwamba jiandae, maana umeingia mwaka mpya. Sahau yale mambo uliyopitia mwaka uliopita, maana mwaka umepita, shida zako zimepita, lakini mwaka huu ni mwaka wako wa ushindi. Hello? Last year tuliongea mambo ya kuinua imani yetu, na wale wote waliweza kuinua imani yao na wakainua imani yao kwa Mungu, kuna mambo Mungu amewatendea, wana ushuhuda. Hello? Mimi nikiwa mmoja wao, maana Mungu hakunipatia lile neno la kuinua imani, maana tuliona ya kwamba imani ni bayana ya mambo haionekani na macho ya mwanadamu, ni mambo hayako. Na wale wote walifanya hivyo, mimi tayari nimeshuhudia mengi Mungu alifanya mwaka uliopita, maana niliweka tumaini langu na nikasema ya kwamba nitainua imani yangu, maana imani ni bayana ya mambo haionekani. Praise the name of the Lord. Naye huu ni mwaka tunasema ya kwamba ni mwaka wa ushindi, is the year of victory, na sio kwa kila mtu, ni kwa yule atakaye amini. Halo, kama vile kiongozi ametuambia, tukisema we are more than conquerors, wengine wanasema ya kwamba wengine wanatusemea, lakini ni kwako wewe mwenyewe kusema ya kwamba mimi ni mshindi. Kwa hivyo Mungu akawaambia ya kwamba jiandaeni, jiandaeni. Na mimi asubuhi ya siku ya leo, my brother and my sister, jiandaeni. Halo, hata kana kwamba vita zitakuwa, maana hata wakati Joshua Mungu alimwambia ya kwamba basi nitakuwa pamoja na wewe, vita vilitokea. Halo, alipambana, na that is why Mungu alimwambia uwe be strong and courageous, uwe na nguvu na uwe na ushujaa, maana hii safari ya ushindi haitaki waoga. Pia mwenzako, hii safari ya ushindi siyo ya waoga. Kamau, tia iguoya. Hii si ya waoga. Ni ujiandae ukijua ya kwamba nimeingia mwaka na ule ushindi itakuwa naye. Biblia inasema ya kwamba kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unafanyika nini? Watu wanauteka kwa nguvu. It is by force. Sio rahisi. Praise the name of the Lord. That is why akamwambia ya kwamba tulikuwa wapi? Nimerudi nyuma. Hakuna mstari wa pili. Mstari wa pili ikasema hivi, mstari wa pili ikasema hivi, mtumishi wangu Musa, tulikuwa wapi watatu? Kila mahali nyayo zangu, nyayo za miguu yenu zitakapokanyanga, nimewapa kama vile nilivyomwahidi Musa. Kwanza akawaambia jiandaeni. Na wa pili akawaambia ya kwamba mkijiandaa mtavuka na mtaingia katika nchi niliyowaahidi. Na pamoja na hiyo mahali mtakanyanga, kama nilivyomwambia mtumishi wangu Musa, mtashika na kutakuwa kwenu. Praise the name of the Lord. Ilikuwa ndani yao ni waamini, maana neno la Mungu halitoki hivyo bure. Kile Mungu amesema ni lazima atafanya nini? Atatimiza. Kwa hivyo akawaambia jiandaeni. Mstari huo mwingine wa 4, nchi yenu itaenea kuanzia jangwa hili hadi Lebanoni, tena kuanzia mto huu mkubwa wa Efrati, yani nchi yote ya Wahiti Bahari ile kubwa iliyo upande wa magharibi. Mstari wa 5. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kukushinda na wewe siku zote za maisha yako. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kushindana na wewe siku zote za maisha yako. Is a promise. Is a promise. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa Joshua. Akamwambia ya kwamba hakuna mtu yeyote ataweza kushindana na wewe. Praise the name of the Lord. Na sisi tujue ya kwamba alichotuahidi Mungu mwaka huu mpya, hakuna mtu yeyote ukishaamini hivyo ataweza kushindana na wewe. Hakuna mtu yeyote, maana Mungu ako pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Hello? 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 Hakuna mtu ataweza kufanya nini? Kushindana na mimi. I myself. Ndio ndio itua rĩrĩa nduĩte Kamau. Hakuna mtu mwaka huu ataweza kushindana na mimi. Na inasema ya kwamba kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Huyo Mungu alikuweko wakati wa Musa, ndiye Mungu aliyeko hata wakati huu wako wewe. Hello? Hajabadilika. Watu ndio wanabadilika, lakini Mungu ni yule yule tu alikuweko, ndiye yupo na ndiye atakayekuwepo. Na ndiye anaambia Joshua, kama vile nilikuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Na kama vile Mungu alikuwa na Joshua wakati ule, neno la siku ya leo haliongei mambo kuhusu Joshua, linasema ya kwamba atakuwa na wewe. Praise the name of the Lord. Maana hauwezi kushinda ukiwa peke yako, ndugu yangu. You cannot what? Win alone. You need who? You need God. Unamhitaji Mungu. Praise the name of the Lord. Na that is why anamwambia Joshua, anamwambia ya kwamba kama vile nilikuwa pamoja na mtumishi wangu Musa, vivyo hivyo ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Maana Musa aliweza kushinda. Praise the name of the Lord. Alipigana vita kutoka kwa Farao, na ili akuja aweze kuvuka katika Red Sea, akaweza kutembea katika jangwa. Alipatana na shida, akapatana na vita, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye, aliweza kushinda. Nataka kukutabiria asubuhi ya siku ya leo, hata wewe utashinda. In the name of Jesus. Hello? Hata wewe mwaka huu, hata kama vita zitainuka, jua ya kwamba Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Hello? Nitakuwa pamoja na wewe, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Nitakuacha, sitakuacha wala sitakupungukia. Ambia mwenzako Mungu hatakuacha. Wakatume Mungu hatakuacha. Mungu hatakupungukia. Mbona uniambii mimi unataka nipungukie? Mungu hatakuacha. Mungu hatakupungukia. Praise the name of the Lord. Na kama vile alikuwa na Joshua, hivyo ndivyo amedeclare usiku wa leo ya kwamba atakuwa pamoja. Wewe unaambia nani? Hello? Wewe unaambia nani? Ambia mwenzako, mwambie kama vile Mungu alikuwa na Joshua na alikuwa na Musa, anakutangazia usiku wa leo ya kwamba hatakuacha. Mwambie hatakuacha wala hatakukumbuka, hata kupungukia. Praise the name of the Lord. Mwambie you are more than conquerors. Mwambie wewe ni zaidi ya mshindi. Mwambie huu ni mwaka wako, ukiamini ni mwaka wa ushindi.
Praise the name of the Lord. Ĩĩ nĩ ma nĩ mwaka wake, ni mwaka wa ushindi. Praise the name of the Lord. Hello.
Hello.
Is the year of, na namwambia kama nilivyoshuhudia hii vile Mungu amenifanyia mwaka huu, hata mwaka huu hii ninasema ya kwamba Mungu atakuwa mshindi kwangu mimi mwenyewe, maana hawezi kunipatia ujumbe na akose kuutimiza. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amini pamoja na nani? Amini pamoja na mimi. Hello?
Hello.
Kama hata kama maadui watainuka, hata kama vita, maana unajua sasa shetani amesikia tumedeclare na yeye amefanya nini? Hey, amesikia tumefanya nini? Tumedeclare na yeye akafanya nini? Lakini yeye amedeclare kama amefanya nini? Amechelewa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tumedeclare, mbingu likasikia, mbingu likafanya. Shetani akideclare amepata, tumefanya nini? Already tumefanya nini? Tumedeclare. Praise the name of the Lord. That is why, kwa hivyo tukitembea pamoja na Mungu, maana Kristo aliye ndani yetu, Biblia inasema ya kwamba hatutapungukiwa, hata tuachilia. Na mstari uwe wa 5 amesema, wa 6 inasema ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari.
Na moyo usijaa.
Uwe hodari, maana ukiwa muoga, ukifanya nini? Ukiwa muoga hautashinda. Halo?
Hello.
Nikiwa muoga sitashinda. Maana Mungu alimwangalia Joshua akaweza kumwambia, na wewe kijana, be strong and courageous. Hello? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu wewe ndiye utakayewaongoza watu hawa kuirithi nchi niliyowapia baba zao kuwapa. That means Mungu hatembei na wao, hatembei na waoga. Na ukiangalia in the Bible, ukiangalia mtu kama Petro, Petro hakuwa muoga. Unaona hata wakati fujo ilitokea na wakati Yesu sasa alikuja akashikwa na mambo mengi kafanyika, yeye alichomoa njora yake na akakata mtu nini? Masikio, kuonyesha ya kwamba yeye sio muoga. Praise the name of the Lord. Na hiyo ushujaa wake ndio ulifanya mpaka yeye Yesu mwenyewe akienda akamwambia Petro, juu ya huu mwamba nitalijenga kanisa na misingi ya kuzimu haitaweza kufanya nini? Na Petro akawa mmoja waka piece ya hiyo jiwe. That is why kanisa likafanya nini? Maana alikuwa mtu shujaa, halo, na alikuwa hodari. Maana Biblia inasema ya kwamba waoga hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Praise the name of the Lord. Maana hii ni vita na hii vita tutapigana. That is why Mungu akamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndiye utaweza kuingiza hawa watu katika nchi ya ahadi. Na haikuwa mchezo. Praise the name of the Lord. Haikuwa kuingia kuteka nchi, ilikuwa na watu wengine akina Wahiti, Akani na wengine watu walikuwa wakubwa. Unajua wakati ripoti ilirudishwa walisema tumeenda huko, wale watu tumepata huko Kamau ni watu wakubwa wanene. Sisi kwao ni kama nini? Siafu ama daa hii hiyo. Walijiangalia wakajikosa. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu akaona jibu, Joshua aliweza kujibu akasema, hata kana kwamba hao watu ni wanene, ni wakubwa kwa njia gani, ninajua ya kwamba Mungu akiwa pamoja na sisi tutaweza kuwashinda na tutateka ile nchi, itakuwa ni yetu yenye asali na maziwa. Praise the name of the Lord.
Mungu akaona Joshua sio muoga. Hello. Akaona Joshua sio muoga. Kwa hivyo hata sisi tukitangaza mwaka huu ni mwaka wetu wa ushindi, ni lazima tuwe shujaa. Hello. Ni lazima tuwe nini? Ukiwa muoga hakuna kitu utapata. Bwana asifiwe sana. Hata katika watu wa ulimwengu tukiangalia, si leo tuko na Ruto as our president in the Republic of Kenya. Ile masaibu alipitia kwa serikali iliyopita miaka 5, angekuwa muoga, angekalia hiyo kiti? Hapana. Wacheni tuongee ukweli wa mambo, tusiingie kwa kiroho sana. Huyo jamaa vile alikuwa amekibishwa, madharau na mambo mengine ilifanyika, yeye alisimama kama mwanaume na akasema liwe liwalo, nikufe nisikufe, nitapigania hii kiti ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Praise the name of the Lord. Na angecokire muting'oenga. Yeah? Angerudi kwa Sugoi. Alipigana na watu, praise the name of the Lord. Alipigana na dume za watu. Watu walikuwa na all the machinery of the government. Lakini yeye akajipatia moyo wa ushujaa. Praise the name of the Lord. Ninaongea mambo kama haya ya kwamba ni lazima na sisi kama tunataka kushinda, to be a victoria, tuwe washindi, ni lazima na sisi tuwe hodari. Praise the name of the Lord. Kiingereza inasemaje huyo mstari wa 6? Maana amerudiwa mara kadhaa. Inasemaje? Be yes.
Inasema kwamba be strong and of good courage,
Yes, be strong na uwe na a good courage.
for unto these people shall you divide an inheritance of the land, which I swear unto their fathers to give them.
Tunaona anaambiwa wewe ndio unaenda
Kuwagawia.
kuwagawia hawa watu ile shamba niliyowaahidi baba zao. Praise the name of the Lord. Na ile shamba naenda kugawa, sio shamba ilikuwa imekaa hivyo. Ni shamba ilikuwa na watu wengine walikuwa wamekuja. Kwa hivyo wanaenda kupigana na wao, wawapige, waondoke, waende. Na ukipigana either ukufe ama ufanye nini? Uue. Kwa hivyo ukiingia katika vita, dadangu, ukiingia katika vita unaingia na mambo mangapi? Mawili. Either ushinde ama uokolewe ama ufanye nini? Umaliziwe pale. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata hii safari tunaongea ni kusema ya kwamba ni lazima to be strong in Christ Jesus. Maana bila Kristo ndani yetu hatuwezi kushinda. Praise the name of the Lord. That is why mstari wa 7 inasema pia anarudiwa tena. Huyu ni Mungu anamwambia uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Hodari, ushujaa mwingi.
Uwe na ushujaa mwingi, usiwe muoga. Hata katika wokovu ukiwa muoga hautatoboa.
Amen.
Maana watu wengi wanakuja na mambo yao na wanakustua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wanakustua, na wakati wanakustua unaona kana kwamba sijui utoroke, uachane na utumishi, uachane na wokovu, ufanye ni you must be strong. Hello? Lazima uwe to be strong. Maana Joshua ili akaweza kushinda ni lazima angekuwa uwe hodari na uwe na ushujaa mwingi, uwe na bidii kutii sheria zote zilizopo alizokupa Musa mtumishi wangu. Usiache kwa kugeuka kuelekea kuume au kushoto, ili upate kufanikiwa popote uendapo.
Amen.
Ili uweze kufanikiwa popote.
Endapo.
Kiingereza?
Kiingereza inasema ya kwamba
Aha. Sitaki kuwachosha, nataka tumalizie.
inasema, only you be strong
Aha. Only be thou strong and very courageous.
and very courageous, that you may be observed to do according to all the law which Moses my servant
To all the law which Moses my servant commanded you.
commanded you. Turn not from the
Turn not from it to the right hand
right hand or the left, that you may prosper
or the left, that thou mayest prosper whatsoever.
whatsoever you do.
Usiache. Alionywa. Na hata mimi nataka kukuonya asubuhi ya siku ya leo. Praise the name of the Lord. Ya kwamba kama unataka kushinda, usiliondoe neno lake Mungu ndani ya moyo wako. Uwe hodari, uwe na ushujaa mwingi. Praise the name of the Lord. Na pamoja na hiyo, lile neno liingia ndani yako, hilo ndilo linaweza kukupigania, maana wakati shetani ataenda kukuinukia, utamshinda kupitia kwa neno. Praise the name of the Lord. It is about the word. Hauwezi kumshinda shetani kwa mdomo tupu, maana tuliona hata shetani anajua maandiko. Shetani anajua maandiko. Na kwanza mwenye alienda kupelekea maandiko ni mwana wa Mungu aliye hai. Praise the name of the Lord. Alienda kumjaribu Yesu na akamwambia, basi fanya, kwa sababu uko na njaa, fanya hii mawe iwe mkate. Maana alikuwa anajua ya kwamba kuna wakati alienda akafanya muujiza, mikate 5, watu wakakula 5,000 na ikabaki zingine. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo alikuja kumjaribu, lakini Yesu akamwambia imeandikwa. Kwa hivyo Yesu aliweza kumshinda kwa sababu ya neno. Me and you, kama tutaweza kushinda shetani mwaka huyu, ili asituchezee, asikuje kutunyang'anya ushindi wetu, ni lazima tuwe watu walio na neno ndani ya mioyo yao. Praise the name of the Lord. Hiyo ni Luke chapter 4. Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno la Mungu. Shetani alikuwa ameenda kumjaribu, lakini Yesu akawa ni mtu anaelewa nini? Maandiko. Praise the name of the Lord. Lakini nowadays unapata mtu ako na wokovu, unakutana na mtu anakwambia kitu, unaanza kutetemeka, maana hauna hata kamstari kamoja akakujidefend. Hauna. Unapata mtu anakwambia, unaona kama ni maandiko hujawahi kufanya nini? Hauna. That is why Joshua anaambiwa ya kwamba lile neno, ile sheria Musa alikuachia, akaweka, akakupatia, usiwahi kuiacha uangalie pande ile ama pande ingine, maana hiyo sheria ukiifuata itakufanya ukafanikiwe katika njia zako popote uendapo. Praise the name of the Lord. Why? Kwa nini? Maana tuna mambo mengine tunaenda, unajua kuna watu wanaomba lakini maombi yao ni madhogodhanio, hana kitu. Unajua hakuna kitu hata unaweza kufanya nini, kuingiza, kumwambia Mungu hii unajua sasa kuna wakati unaenda kuomba about uponyaji. Mtu anaenda kuomba kuhusu ni mgonjwa, lakini anataka uponya, lakini yeye ni makelele tu mbele za Bwana. Hana hata kamstari. Hata ni afadhali usome pale uone kuna mahali ilisemekana yeye ni Jehova Rapha. Uwe na kamstari ka aina gani? Ya aina hiyo. Unamwambia ya kwamba nimekuja mbele zako, ninatambua ya kwamba wewe ni Jehova Rapha. Kusema ya kwamba Jehova Rapha ni means Kamau? Eh? Wewe ni Jehova Rafa na nijua okay na. Na nani alisema hivyo? Na Maima anasemaga ni yeye ni Ebeneza. Eh? Means Mama Ima ni Ebeneza. Jehova Rafa? Ah, Jehova Ebeneza? Yeye ni nani? Ni Mu? Kamau Jehova Rafa? Eh? Yeye ni Jehova Rafa. Nani anajua? Jehova Nisi. Shalom. Na iko hapa. Si ndio hii tumeweka hapa? Shalom. The Lord is our peace. Yeye ni Jehova ni amani yetu. Praise the name of the Lord. Elohim, eternal creator. So lazima angalia Jehovah Nisi, the Lord my banner. Eh? Rapha, the Lord our healer. Yeye ni mponyaji wetu. Ebeneza iko wapi hii ya Mama Ima? Eh? Yeye si unaona ni Jehovah la the Lord our. Kwa hivyo wakati wewe unasikia kwamba kuna mahali umefinyika, wewe unaomba na unamwambia kwamba ninajua wewe ni Jehova Rafa, maana wewe ni mponyaji wetu. Praise the name of the Lord. Lakini wewe ni kuteta tu. Namwambia yeye hii ugonjwa sijui ilikuja, sijui ilifanya, hauna kamsari, hauna nini. So mambo inasidikana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vyema hivyo Joshua anaambiwa na Mungu, yale mafundisho, ile sheria ulifundishwa na mtumishi wangu Musa isiondoke ndani ya, kama unahitaji maisha yako yakaweze kuenea. Praise the name of the Lord. Na mstari wa 8 inasema, usiache kitabu hiki cha Torati kiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Na anamwambia ya kwamba ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake, ndipo utakapoifanikisha njia yako na kisha ustawi sana. Kama unataka maisha yako yakaweze kuenea na kusimama vyema. Praise the name of the Lord. Neno lake Bwana lisiwahi kutoka ndani ya kinywa chako. Mahali popote unatembea, wacha watu wakaweze kutambua wewe ni nani. Praise the name of the Lord. Maana lile neno ndilo litaweza kuleta ushindi katika maisha yangu. Hello. Wakati vita zitainuka, unamwambia mtu hata ukuja kupigana nami, ninajua ya kwamba mimi ni shahidi ya mshindi. Mimi ni shahidi ya mshindi. Maana neno la Mungu unalitafakari usiku na mchana. Hebu iweke kwa Kiingereza Mwangi. Hebu isome.
Biblia inasema ya kwamba
This book.
this book of law, the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night, that you may observe to do according to all that is written therein.
Yes.
For then you shall make the way
You shall make.
prosperous, and then you shall have good success.
Hebu rudia hapo B. 4.
For then you shall make the way prosperous, and then you shall have a good success.
Good success. Kwa hivyo ukitaka kufaulu katika maisha na katika ushindi wa mwaka huu, neno lake Mungu lisitoke kinywani mwako, kuwa unalitafakari usiku na mchana, uendapo unaporudi. Maana hapo chini inasema ya kwamba litakufanya wewe ukaweze kuenea, maisha yako yakaweza kufanya nini? Kupanuka, na ukaweza kufaulu katika maisha haya tunaozungumzia siku ya leo. If kama you need to succeed in your life, tembea kadri na neno la Mungu, maana ndilo liko na baraka na liko na ufanishi ndani ya maisha yetu. Kifasi ilikuwa hiyo ya mwisho naye. So ikasema ya kwamba je, si mimi niliyekuamuru uwe imara na hodari sana, usiogope wala usivunjike moyo, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kokote uendako. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye alimwamuru Joshua, akamwambia uwe imara na hodari sana, na akamwambia usiogope, maana uoga umefanya watu wengi maisha yao yadhoofike. Fear. Kama si hapa tu naweza kuuliza na usikie mtu akikwambia nilikuwa na pesa nikafikiria niende nifungue biashara fulani, lakini nikasikia uoga, nikaona ya kwamba naweza kufungua ile biashara, ile pesa yangu iende ikafanya nini? Ikakunywa maji. Na pengine ndio ilikuwa njia ya Mungu akaweza kufanikisha njia zako, maisha yako, akuondoe mahali ulikuwa, akupeleke kiwango kingine. Praise the name of the Lord. Lakini ukasikia uoga, ukasema sitafungua hiyo biashara. Punde sipunde ile peni unaenda ukiitumia pole. Wewe ukipita kwa buchari unaona nyama hiyo imenona. Unasema na hapa kwa M-Pesa ile 50K nilikuwa naye naweza kupelekea watu wangu kilo moja wakafanya nini? Wakakule. Ukipita pale Kamakis unasikia harufu ya nyama choma. Nasikia ukipita kwa Wakaruse unapata huko ni samaki. Unasema juzi nilikula nini? Choma, wacha leo niingie kwa wanani? Kwa Wakaruse. Ukienda kuangalia kwa ile akaunti yako 20,000 zimefanya nini? Zimeisha. Ukipita kama unapata kirida fulani, unaona hii inaweza kutoshea mama na hii inaweza kutoshea watoto. Mwisho mwisho ukienda kuangalia ile pesa ulikuwa naye yote imefanya nini? Imeisha. Unaanza kufikiria, unasema afadhali ningefungua ile biashara nilikuwa nafikiria, igali kama ningekuwa nimemwaga viatu, labda zile frota zingekuwa zimebaki, labda zingebakisha 10,000, lakini hamna. Praise the name of the Lord. Uoga. Uoga umefanya maisha watu wengi hata siku ya leo wawe maskini. Hello? In this life, niwaambie ndugu zangu na dada zangu, maisha ya hii Nairobi tunaishi, mara mingi naona ni kurisk. Kweli au urongo? Pale ninakaa, mayanti wakinunua hapo miaka ya 80s, aliniambia walikuja walienda na wakaanza kukata hii mashamba ya hapa Ruai. Na walikuwa wanatoa shilingi 2, shilingi 5. Mtu afikishe 1,100 apate plot. Lakini akaniambia walitoa wakatoa, lakini ikafika mahali watu wengine wakasema mimi naendea pesa yangu, maana hii pesa yangu ninaona muhuri anataka kufanya kampeni na pesa yangu, hakuna kichaka wapi. Na wengi wakaendea, walikuwa na wao. Lakini yeye akasema ya kwamba maisha ni kurisk. Mahali ya mwingine itapotea, hata yangu itafanya nini? Itapotea pale. Kama itatokea, hata mimi nitapata makao. Praise the name of the Lord. Akarisk. Akaendelea kutoa pesa yake mpaka ikafika 1,100. Akapewa share yake ya plot yake. Hello?
Tukiwa na yeye alikuwa ananiambia ya kwamba wale walichukua pesa walikuwa wanakaa na wao huko Makadara, walikuwa wanalala nje, maana mahali walikuwa wameajiriwa kwa katu, si miaka imefika na ameritaya, hauna mahali ya kukaa, nyumba ulikuwa unakaa ni ya wenyewe, hakuna pension, tule tu pesa ulipewa, hakuna kitu ingine. Wengine walikufia kule nje, lakini yeye aliamua ya kwamba at least ili aondoe uoga ndani yake, ili aweze kuona ya kwamba maisha yake ya baadaye amepata mahali pa kukaa. Hello? Hello? That is why unaona naye Mungu akamtazama akaona Joshua anaweza kushikwa na roho ya uoga akose kufikisha watu katika nchi ya ahadi Mungu aliwaahidi, kwa sababu anasikia ya kwamba kuna watu, majitu ya watu mahali pale. Akamwambia, je, si ni mimi nimekuamuru? Haleluya! Na mimi asubuhi ya siku ya leo nataka kukuambia ya kwamba usiogope, maana wewe ni mshindi na ni Mungu amekuamuru. Hello? Fear not. Vile ulikuwa unaanza mwaka uliopita na ukasema mwaka ujao ninaweza kujaribu jambo fulani. Jane, jaribu mwaka huu na usiogope. Usifanye nini? Usiogope. Maana usipoogopa utasucceed katika maisha yako. Hallelujah. That is why anamwambia uwe imara na hodari sana. Maana muoga hauwezi. Utashinda siku zote hata ukionea wengine wivu. Alienda akaweka kibanda yake mahali fulani, akaanza kuuza nyanya zake, kaanza kununua kuuza sukuma zake, kibanda ikanenea, unapata imekuwa kubwa. Hello? Na unasema, na hapa nilikuwa nimeona nikasikia uoga kuweka biashara. Kama ulikuwa umeona na spirit yako ikakwambia fungua biashara wapi, lakini shetani akakuletea kiuoga, ukasema ya kwamba sitafanya nini. Mwingine akakuja akaweka akasucceed. Huu ni mwaka wako, ondoa uoga, chukua hatua, ambia Mungu sasa nimechukua hatua. Mambo ya mwaka uliopita haitaniweka uoga tena. This is my year of victory. Praise the name of the Lord. This is the year of victory. Na wale mko hapa, pamoja na mambo ya kiroho, pia maisha ya kawaida, fanya jambo litafanya maisha yako yakaweze kubadilika. Eko ũndũ ũgũcenjia mũtũrĩre waku. Fear not. Praise the name of the Lord. Wacha uoga. Sema hii 10,000 niko naye, ninataka kuenda mwaka huu kufungua biashara yenye nimetamani. Kile nitafanya, nitatoa hii fungu la 10 liweze likanitetee madhabahuni mahali ninahudumia. Uanze na nani? Na Mungu. Rĩu thĩna mũnene tuonaga tũrateithia Ngai na Ngai ndũkamũkora mũgĩteithania nake. Anataka tu kuona uaminifu wako, your faithfulness. Mungu anataka kuona uaminifu wako. Akishaona uaminifu wako, hana haja na mambo mingi, atafungua njia zako. Praise the name of the Lord. Atafungua nini? Njia zako. Na akifungua njia zako mwaka huu, tukikuja kusherehekea kama vile tumesherehekea masaa mawili yamepita na hapo nyuma, hautakuwa na kilio, utakuwa na shukrani mingi za kusema ya kwamba 2026 hata nikisema kwa heri, nina jambo la kumshukuru Mungu, nikijua 2027 atafanya makubwa kuliko yale amefanya. Lakini unaweza kupata mwaka tulikuwa tunasema 2025 ni vile, tuingie 2026, 2025 sijui imekuwa nini, si ndio? So bado ukiwa na uoga, bado hata 2026 utaimalizia ukifanya nini? Ukiteta tu, ukilia tu. But kwani umeondoka? But Joshua Joshua, Mungu anamwambia kwamba usiogope wala usivunjike moyo. Kama unataka kuwa mshindi mwaka huu, usiogope. Jambo la pili, usivunjike. Usivunjike moyo. Usife moyo ndugu yangu. Usife moyo dada yangu. Haleluya. Uondoe uoga, usivunjike moyo. Sione ya kwamba naenda kufanya jambo fulani, lakini unasema ya kwamba navunjika moyo, naona kana kwamba haitafanyika na haitafaulu. Kama ni injili unasikia ndani ya moyo wako, Unasikia injili inakuchoma ndani ya moyo wako, usiogope kutokea kwa barabara. Either uko na vyombo ama hauna, usiogope. Praise the name of the Lord. Enda uwahubirie, waambie ya kwamba Yesu anarudi. Haleluya.
Amen.
Waambie ya kwamba Yesu anawaita. Usiogope na usivunjike moyo, maana umeita altar call wakakosa kukutokea. Ulienda jana, ukaenda siku ingine, hakuna mtu anafanya nini? Anakusikia. Hakuna mtu anakubali. Wewe fanya kazi yako, usiogope, usivunjike moyo. Tayari umefikisha ujumbe, na ule ujumbe umefikisha, utafuata hao watu. Hallelujah.
Amen.
Do your part and then yeah.
God will do the rest.
Uraria kahora kamutaramenya githungu na inyuĩ athomi.
Do your part and
Do your part, niĩ ndoiga hakwa harĩa njũĩ.
God will do the rest.
God will do the rest. Fanya yako, Mungu atafanya hiyo hiyo ingine. Hello? Usijali kwa sababu watu wanakuja wanakuchekelea. Wamama hoi! Vijana hoi! Vijana hoi! Ndikuga wazee, tunaona wazee tuko wachache. Wazee hoi! Period. Bwana. Hello, Bwana asifiwe sana. So, tusivunjike moyo. Tokea, hubiri. Fanya kazi ya yule alikuita. Fanya hivyo Mungu anakuambia ufanye. Praise the name of the Lord. Ili ushindi wako upatikane, hauwezi kupatikana ukiwa umekaa chini. Enda waambie wengine wakucheke, wengine wakuongee, wengine waseme ni kazi ya kufanya umekosa. Wengine watakwambia unaona sasa naye ameenda kujifanya pasta, anataka kutuibia huku kwa barabara, anahubiri atuitishe sadaka. Iwaitishe. Wakikupea sawa, wakikunyima
Sawa.
hello. Lakini mradi usiogope na usivunjike moyo. Why? Kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja na wewe kokote uendapo. Nieleza?
Kitabu inasema ya kwamba have I not commanded you,
Have not I commanded you? Si nilikuamrisha
be strong
kuwa na nguvu
and of good courage.
na uwe na ushujaa mwingi,
Be not afraid,
usiogope
neither be you dismayed.
ama uvunjike moyo,
For the Lord
kwa sababu
your God
Bwana Mungu wako ako pamoja na wewe.
is with you wheresoever you go.
Kwa hivyo Mungu ako pamoja na wewe. Kwa hivyo usiwe na uoga, usiwe mtu wa kuvunjika moyo. Do your part. I repeat again. Do your part and
God will do the rest.
God will do the rest. Praise the name of the Lord.
Joshua wakati aliambiwa hivyo, githĩ ti niĩ ngwathĩte, we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe handũ hothe harĩa ũrĩthiaga. Mungu ako pamoja na wewe kila mahali utakapoenda. Fear not. Na akaweza kujidhihirisha kwa Joshua in the book of Joshua chapter 10. Joshua chapter 10. Joshua 10. Weka Joshua 10. Joshua 10 na mstari wa 11 kuteremka hapo. Ehe. Walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli kwenye barabara iteremkapo kutoka Bethihori hadi Azeka, Bwana akawafumishia mawe makubwa ya mvua kutoka mbinguni, nao wengi wao wakauawa na hayo mawe kuliko wao waliouawa na upanga wa Waisraeli. Katika siku ile ambayo Bwana aliwatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yoshua akasema na Bwana mbele ya Waisraeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, wewe mwezi, simama katika bonde la Aiyaloni. Hivyo jua likasimama kimya, nao mwezi ukatulia, hadi Waisraeli walipokwisha kujipatilishia kwa adui zao, kama alivyoandika katika kitabu cha Yashari. Jua likasimama katikati ya mbingu kimya, likachelewa kuzama muda wa siku moja nzima. Haijakuwepo siku nyingine mfano wa hiyo kabla au baada, siku ya ambayo Bwana alimsikiliza mwanadamu. Hakika Bwana alikuwa akiwapigania Israeli. Praise the name of the Lord. Tunaona Mungu alimwambia usiogope, na Joshua hakuogopa. Ukisoma pale mwanzo, ilikuwa ni vita kali iliweza kutokea. Akapigana ya Ai, akakuja kupigana na hawa, lakini kuna wale walikuja wakashikana, lakini wakati walishikana nao wakapangiwa njama, wakatumania Joshua. Joshua naye akakuja na jeshi lake, naye Mungu, kisoma hapo juu kitu mstari wa 8 hapo inaongea inasema ya kwamba naye akawaambia msiogope, maana Mungu ako pamoja nasi. Praise the name of the Lord. Akaweza kuwapigania. Bwana akamwambia Yoshua, usiogope, watu hawa nimewatia mikononi mwako, hakuna yeyote atakayeweza kushindana nawe. Praise the name of the Lord. Nataka kudikiria kusema ya kwamba kama Mungu alimwambia Joshua hakuna mtu atashindana na yeye, pia na wewe mwaka huu hakuna mtu atashindana nawe in the name of Jesus. I declare. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kulingana na nguvu na uweza Mungu amenipatia, nataka kusema ya kwamba siku ya leo ya kwamba kama Mungu alimwambia Joshua hakuna yeyote atakayeweza kushindana nawe, pia hata wewe mwaka huu utakuwa mshindi, maana hakuna mtu yeyote atashindana na wewe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Biblia hapo chini inasema ya kwamba walikuwa wafalme watano wakashikana wakuja wapigana na hao watu, lakini Joshua aliweza kupigana na wao mpaka akamaliza, mpaka wale wafalme watano akawaangamiza, akawaua. Ushindi ukawa upande wao. Kwa hivyo na sisi mwaka huu ni mwaka wetu wa ushindi in the name of Jesus.
Amen.
Hello? Na ni kama nimemaliza, maana ni mwaka wa ushindi.
Ushindi.
Na I believe Mungu hawezi kunipatia ujumbe anajua ya kwamba hataweza kuutimiza. Nilikuwa nimeandika God promised Joshua victory for Israel. A, if God has said, nobody can change. Mungu akisema hakuna mtu anaweza kufanya nini? Kubadilisha. Hello? Na kama amesema siku ya leo, jua ya kwamba hakuna mtu ataweza kufanya nini? The hand of God fighting for his people. Mkono wa Mungu uko hapa ili ukapiganie watu wake. Guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ rĩaku nĩgetha akũhũranĩre.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The hand of mkono wa Bwana uko juu yako ili akaweza kukupigania. Kwa hivyo usijipiganie. Wacha Mungu afanye nini? Apigane vita vyako. Kile kinahitajika ndani yako ni kuwa mwaminifu kwa Mungu na kuwa mcha Mungu na kutembea katika agizo la neno la Mungu mwenyewe. Praise the name of the Lord. That is why nimesema this is the year of victory to those are ready to believe. Sio kwa kila mtu. Huu ni mwaka wa ushindi kwa yule atakaye amini. Mwaka wa ushindi kwa yule atakayefanya nini? Atakaye amini. Kwa hivyo amini asubuhi ya siku ya leo. This is your year of victory. Believe that. Na ukisoma in the book of 1 Corinthians chapter 15, 57, inasema, but thank be to the God, he gave us the victory through our Lord Jesus Christ. Lakini ashukuriwe Mungu, yeye atupeaye ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo hatuwezi kushinda sisi peke yetu, Mr. Mwangi, lakini ni vyema tumshukuru Mungu kila wakati, kwa sababu yeye anatupatia ushindi kwa njia ya Kristo Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo ushindi wetu hatutaupata hivyo tu, lakini wewe umekubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ushindi wa Kristo Yesu ujuu yako. Hello? Another in the book of Philippians 4:13. Philippians 4:13 inasemaje? For that I can do all things through Christ which strengthen me. Naweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hello? Kwa hivyo kama unataka kufanya mambo yote na yakaweza kufaulu, ni Kristo anahitajika ndani ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Paul ndiye alisema, akasema ya kwamba naweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mambo yako na mambo yangu nikitaka ifaulu katika maisha yangu, ni lazima nijue ya kwamba Kristo akiwa ndani yetu ataweza kushindana vita vyangu. Hello? In the book of 1 John 5:4, 1 John, namalizia 1 John 5:4, 1 John 5:4 inasema, for whoever is born of God overcome the world, and this is the victory that overcome the world, even our faith. Kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa hivyo kama tunataka kuwa na victory na hali ya kushinda ulimwengu, lazima tuwe tumezaliwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Through nani? Christ Jesus. Praise the name of the Lord. Maana kuzaliwa kwetu kwa mara ya pili katika Mungu ni lazima kwanza Tuamini Kristo ndani ya maisha yako, ili uwe mtu amezaliwa ndani ya Mungu. Na inasema huku ndiko ukushinda kishindo ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. The victory. We are talking about victory. Tunaongea mambo ya kushinda. Na kwa hivyo inasema ya kwamba and this is the victory that overcome the world, even our faith. Kama tunataka kushinda ulimwengu, ni lazima tuwe na imani ya hali ya juu. It is by faith. Sio vita ya mikono, eh? Sio vita ya Hutu na Tutsi, sio vita zile tunasikia mataifa inapigana, makabila inapigana. Kwetu sisi it is by faith. And lastly, in the Psalms 20 verse 7. Biblia inasemaje? First Psalms 27. Some trust in the chariot and some in horses, but we will remember the name of the Lord our God. Wengine wanatumainia magari ya vita na wengine farasi, bali sisi tutalitumainia jina la Bwana Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Watu wa ulimwengu, the world people, wale wanapigana bila kuhusisha Mungu, wanapigana kwa nguvu zao. Wengine wanatumainia magari za vita. Kama leo ukiingia katika historia ya ulimwengu, kila nchi kwanza, hii mataifa makubwa makubwa, hapa Ruto anatupeleka. Si alituambia anatupeleka wapi?
Singapore.
Singapore. Si tunaenda Singapore? Hata wachana Singapore. Alituambia anatupeleka first?
First world.
Eh? Ni first world, eh? Yaani sasa ni hiyo ni akina America na developed country kama America, Britain, China imefika hapo.
Ndio.
Na China sasa rais wetu sasa ametuondoa hapa. Najua tulikuwa kwa hasara, kwa mama mboga, watu wa boda boda, tukasukuma wheelbarrow na Kamau ya green hapa na tukaambia watu tufanye nini? Sasa tumeachana na nini?
Hayo yote.
Na wheelbarrow na mama mboga na kila kitu. Sasa tumeelekea wapi? Singapore. Tukifika Singapore tunaambiwa tunaenda the first world. Tukifika hapo first world itatubidi hata sisi tutengeneze nini? Manuclear. Tule twetu tuko nato hapa hapa kahawa tumefunikiwa huku chini ni bure kabisa. Lakini ukiangalia ni Hong Kong. Ama wanaitwa nani? Korea. Hong Kong kule Korea. Ukiangalia historia ya Korea kule kwa Korea, wanasema wako na nuclear, wanaweza kuitupa ulimwengu, watu wote wafanye nini? Ifagie dunia yote. Watupe hiyo sumu. Amerika vile vile. Inaitwa nini?
Little missile.
Ni missile. Watupe. Ikitupwa sisi wote tunafanya nini? Maana hao vita vyao ni sasa ndio hiyo sasa inasemekana pale, wengine some trust in chariot and some in horses, vitu vyao vya vita.
Horses.
Kwa hivyo ukisema ya kwamba ukienda hao watu au ukienda kuambia maneno ya kupiganiwa na Mungu, wanashindwa,
Nasema nini?
unasema nini? Hao tayari wamejipanga. Nchi kama Russia niona imepiga dunia ingine hapo, inaiweka chini na wanaua watu na wasio, hata wakiwa watu hawaoni kama ni kitu.
Huko Ukraine, kule Ukraine.
Ni Ukraine, eh? Imepigwa, unaona wanapiga wanaua, maana wako na vitu wao wanatumainia vitu vyao vya vita. But me and you, as we are in Christ Jesus, Biblia inasema ya kwamba bali sisi tunalitumainia jina la Bwana Mungu wetu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wewe kwako hata sijui kama wakora akikuja usiku niona ndile panga na matigagĩũke Mwathani ũndeithie. Sina panga kwa nyumba, sina kimindo, labda tupigane na ile ya mama Ima ya waru. Hiyo ya kusonga viazi ndio iko kwa nyumba. Kwa hivyo hata vita ikikuja sasa hatuna mimi labda niseme Mungu wangu, Mungu wangu ndio hawa na wapiga na utumumu, piga hao na upofu, wasione mlango, wafanye nini? Saa hiyo najaribu kuangalia kule kwa siri kama kuna mahali naweza kufanya nini, uvukia huko juu. Wakipata wengine kwa nyumba, mimi nipigage nduru nikiwa wapi? Maana sisi hatuna hiyo mambo ya kinga na vitu vingine. Kinga kwa mazingira hauwezi kuingia, maana zile umbwa ziko pale, hata sijui unaweza kuingilia wapi. Na hata geti unapata imeandikwa umbwa kali. Lakini yangu Mungu anisaidie, labda niandike Bwana ni mchungaji. Hiyo ndio saini ya kwangu. Bwana ndiye mchungaji wangu hapa kwa boma. Lakini geti ya my neighbor imeandikwa umbwa kali. Maana huyo anategemea nini? Umbwa kali. Lakini mimi namtegemea nani? Bwana Mungu wangu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ushindi wetu tutaweza kuupata kama tutamfanya Bwana kuwa kinga la maisha yetu. Maana si kwa sababu ya vitu ya magari ya vita na farasi zitatufanya tukaweze kushinda, bali sisi tumtumainie Bwana Mungu wetu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hapo ndio tutapata nini? Ushindi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Pokea katika jina la Yesu. Mwaka huu kabla hujaenda sana, tunataka kusikia ushuhuda wa ushindi Mungu ameshindania watu wetu. Hata mchana nilikuwa nafikiria hiyo jambo, na wakati hata nikaingia na hapa ndani nikasema ya kwamba Mungu, hili neno linaweza kuwa limekuja hata kwa sababu ya ndugu yetu Baba Kinyash. Bwana asifiwe sana. Si tumeingia 2026? Si kuna mambo inaendelea? Nikaambia Mungu hili jambo halitarudi tu hivyo, maana hata ndugu yetu huu ni mwaka wake wa ushindi. In Jesus name. Najua wakati kiungo kimoja kimeumia, mwili wote unafanya nini? Unaumia. Kwa hivyo tukumbuke ndugu yetu na tutabiri ya kwamba kama vile Mungu amesema huu ni mwaka wa ushindi, pia yeye tunamtarajia hapa siku kama asijaenda sana akuje kusema ya kwamba ushindi wa Mungu umepatikana, na ushindi wa Baba Kinyash ukipatikana ni ushindi wetu kama kanisa. Praise the name of the Lord. Ndĩra kaũra kiugo kĩu mũhũri rĩu hĩndĩ ĩyo sitakuwa imepigwa muhuri ya kwamba vile tulisema ya kwamba huu ni mwaka wa ushindi, ni ya kwamba tayari tuendelee na kuambia Mungu ya kwamba sio kwa nguvu sisi, sio kwa magari, sio kwa farasi, sio kwa vitu vya vita, lakini sisi tegemeo letu ni kwake Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Ili tuone ya kwamba mambo yote yameshindikana katika jina la Yesu. Simame juu dakika moja, ambia Mungu ya kwamba unataka tu adhihirishe. Mwambie ya kwamba.